Ameliweka wa bana, Simba wamechukua wameweka wa bana. Naby Camara mpaka hivi sasa ni mnyama mwekundu, mbwa mwitu kweli kweli bana. Ukisikia mali, eh? Yaani watu wakisikia wanakuambia bana Simba amepata mali bwana. Yaani sijui nikwambia usitafsiri kitaratibu ama sijui unatafuta kwa lengo gani. Ukisikia mali kama ni dhahabu. Dhahabu unasikia ile verse moja aloimbaga sijui msanii gani alokota almasi mchangani, alikuwa Miss Tanzania, sijui alikuja kufanyaje, ni muni aliyokuwa ndani. Sasa ndio hii hapa, jamaa ameokota almasi mchangani. Naby Camara ni mwekundu. Huyu jamaa bwana, mimi kilichonileta hapa kwa wakati huu ni kuzungumzia tu sifa zake. Yaani sitaki kuzungumza kitu kingine. Nazungumza sifa zake na kujuza Mtanzania mwenzangu, mwana Simba, mwana Lunyas, na kujuza huyu jamaa ana sifa za namna gani. Sifa namba moja ambayo inaweza inayopelekea mpaka kwambia Simba wamepata mali ni kwamba Naby Camara ni versatile player. Narudia tena, Naby Camara ni versatile player, nikiwa namaanisha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zaidi ya moja akiwa kiwanjani. Hiyo ni sifa namba moja. Nitakuja kutajia ni namba ngapi anacheza. Sifa namba mbili, huyu jamaa yuko very physical. Ni ngumu sana kuchukua mali mguuni kwake. Ni sifa namba mbili. Sifa namba tatu, ana hate ya kifootball. Yaani ukisikia mchezaji mpira anatakiwa kuwa na hate fulani hivi, yeye ana hate ile ya kifootball. Sifa nyingine ya nne ambazo ndo nazifahamu kubwa, mwamba ni good passer. Jamaa huyu anaweza akaiagiza mali ikatoka hapa ikamkuta hata mtu masafa ya mbali huko. Hizo ndo sifa zake kubwa nne. Lakini moja ya sifa ambayo mimi naipenda kwake ni uversatile wake aliokuwa nao. Ni mchezaji kiraka, watoto wa Ndondo Cup na wanaelewa ukizungumza hivyo. Nikisema versatile hapo nitakuwa nazungumzia kwa upande wa wazungu, lakini watoto wa Ndondo Cup sasa wale watoto wa Kitanzania wenyewe wanakuambia mwamba ni kiraka. Namba 3 anazima, namba 8 anazima, namba 10 anazima, namba 2 anazima. Wewe tunataka kumtumia kwa namna gani? Kwa hivyo hapa Fadlu Davids Yamana amepata mtu ambaye akiona kama Kapombe leo hii simuhitaji sana, anamtupa kule mwamba. Akiona bwana leo hii anahitaji ufundi mwingi ambao unatokea mguu wa kushoto, anampeleka juu pale namba 8 kwenda kukidibua Naby Camara. Hizo ndo miongoni mwa sifa zake. Na sifa nyingine ya ugumu wake, jinsi ambavyo anajua kuficha mali. Unajua moja ya sifa ya mchezaji ambayo inakuaga inamweka tofauti na wachezaji wengi sana, jinsi ya kuficha mali mguuni. Ukiweza kuficha mpira mguuni, mtizame Elie Mpanzu, ama ni ku trace back kidogo, mkumbuke Luis Jose Miquissone alikuwa akiweka mali mguuni, ukichukua hizo mkate mapanga ndo anaweza akakuachia mali yake, la sivyo upati kitu. Lakini mwamba ana ile tunaweza tukasema ana good receiving of the ball, wazungu hao wanazungumza hivyo. Lakini kingine anajua ku retain mali, ndio maana nikakwambia anajua kulinda mpira mguuni, ndio kwenye ku retain hapo. Lakini kingine ile kusema ku release mali yuko vizuri zaidi kwenye ile zile pembe tatu za zile parameters tatu za mchezaji ana fit namna hiyo kwamba anaweza ku receive mali vizuri, anaweza ku retain kwa maana kulinda mpira usiuchukue, then anaweza ku release pass. Ndio hizo parameter tatu za mchezaji ambazo zinahitajika. Naby Camara anazo. Sasa nikisema Simba amepata mali kwa sifa hizo, Mtanzania mwenzangu, nadanganya? Naongopa nikisema kwamba amepata mali? Jamaa atawagandisha sana huyu Naby Camara. Ni beki lakini nakwambia atawagandisha sana. Unajua mpira wa kisasa unahitaji mafullback ambao ni wanyumbulifu. Zimbwe Junior amedumu sana katika kikosi cha Simba Sports Club kwa miaka takriban 11. Hii ni kwa sababu ya unyumbulifu wake. Anajua kupandisha mashambulizi then anajua kuzuia. Yaani ni mzuri kwa overlap, kucheza zile inverted wing, anapiga kama hana akili nzuri kwa upande wa Zimbwe Junior. Kwa hivyo Simba Sports Club angalia, je, tunakujaje kuliziba hili pengo la Mohamed Hussein Tshabalala? Naby Camara njoo kaa hapa, walete kati. Yuko Misri jamaa anakiwasha. Juzi kati alikiwasha sana Simba kashinda goli 2-0, watu wakatoa midomo kweli, yani wakazungumza, oh, Simba wanafanyaje mchezaji wa majaribio? Simba walimchukua ule moja kwa moja, hakwenda kufanya majaribio. Hizo zilikuwa ni romance tu kama romance nyingine. Bana, mimi nisizungumze mengi, kikubwa lazima niache gap la mpira heshima yake, mpira uheshimiwe. You never know atakuja kudeliver kwa kiasi gani. Labda upepo ukamkataa, lakini kama wachawi hawatojitokeza, kama hakutatokea wazee wa Kalumanzila wala kwa vitunguli, mwamba ni mtu haswa. Mimi naondoka hapa studio, lakini nakwambia Simba Sports Club kwa Naby Camara Wamepata mtu haswa, mtu maridadi kabisa. Tukutane tena wasaa mwingine. Mimi Rama Handano Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbadi kabisa, Director Idrisa, akihakikisha engo zinakuwa sawa. Naby Camara, Naby Camara, Naby Camara, Naby Camara. Familia, familia.